Hatimaye wakulima wa chai kutoka tarafa ya Lupembe wameanza kupata unafuu wa changamoto ya ukosefu wa soko la zao hilo baada ya mvutano wa muda mrefu baina ya serikali na wawekezaji wa kiwanda cha chai cha Lupembe, ambapo mwekezaji mzawa aliyepewa kiwanda hicho ameanza kununua majani ya chai na kisha kuyasaga na kuuza kwenye soko la ndani na nje. Afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya Njombe Bwana Simoni Chatanda akizungumza katika maonyesho hayo ya wakulima na wafugaji nyanda za juu kusini yanayoendelea katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ameeleza unafuu wanaopata wakulima wa chai baada ya kiwanda hicho kuanza kufanya kazi upya.
Kwa majina ninaitwa Simon Chatanda, ni afisa kilimo, na hapa tulipo ni banda la halmashauri ya wilaya ya Njombe kwenye maonesho ya Nane Nane mjini Mbeya. Lakini tunaye mjasiriamali kutoka Lupembe, kampuni ya Homza, watengenezaji wa chai imara. Baada ya mgogoro wa muda mrefu sana wakulima na uwekezaji kule Lupembe, hatimaye serikali imetuwezesha na tunaipongeza sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira rafiki. Hivi sasa tuna mjasiriamali kutoka Lupembe ambaye ananunua majani mabichi kwa wakulima wenzake na kutoka shambani kwake anasaga kiwandani, kiwanda cha chai Lupembe, na tayari amefanya branding. Chai ambayo mnaiona ndani ya halmashauri yetu ni matunda ya serikali katika kushughulikia mgogoro ambao ulidumu kwa muda mrefu. Tunajipongeza kama halmashauri na kumpongeza mjasiriamali huyu kwa sababu sasa anaitangaza Njombe, lakini pia anaionyesha jamii ya kitaifa na kimataifa kwamba Watanzania pia tukiamua tunaweza. Kama mlivyoona watangazaji, ameleta bidhaa bora kabisa za chai imara kwa daraja la kwanza kwa mara ya kwanza kuingia kwenye soko la Tanzania la kawaida, kwa maana ya soko la
Jina langu naitwa Baraka Bahati, natoka kampuni ya Homsa, kampuni iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Njombe, tarafa ya Lupembe. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu 2024, tukiwa tumekuja na bidhaa yetu, bidhaa inayoitwa Chai Imara. Ni chai safi kabisa ya grade la kwanza kabisa, daraja la kwanza, inayozalishwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Njombe. Chai hii imekuwa ni chai nzuri kabisa iliyoboreshwa, kama tulivyosema ni daraja la kwanza kabisa. Tupo hapa kuitangaza ili Watanzania wapate kutumia chai hii na kuona utofauti wa chai nyingine na chai yetu. Kwa hiyo maonyesho haya yametusaidia sana na watu wamefahamu umuhimu wa kutumia chai, na vile vile imekuwa ni msaada kwa wakulima, maana tunaichukua chai hii kwa wakulima, tunaichakata na kuifungasha na kuileta hapa sokoni. Kikweli imekuwa ni msaada, wakulima wamepata tija, maana wanaiuza chai kiwandani, wanapata kipato, na mwekezaji pia anaendelea kutoa kipato kwa wakulima kwa wakati kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa mchango mkubwa inayotoa kwa wawekezaji wa ndani, maana imekuwa ni chachu kwa wawekezaji kuweza kusaidia jamii pia. Maonyesho yetu ya Nane Nane yamesaidia sana kutangaza bidhaa mbalimbali. Vile vile kufika hapa watu wengi wamepata kuijua chai yetu, na imekuwa kama ni njia ya watu mbalimbali kutangaza bidhaa zao walizozileta hapa, maana tunakutana watu wa kutoka maeneo mbalimbali.
Chai Imara kutoka kwenye kampuni yenu ni bora kiasi gani?
Yes. Chai yetu ni bora kabisa, kama tulivyosema ni daraja la kwanza. Tunaizalisha wenyewe, tunaisindika vizuri, vile vile tunaibrand sisi wenyewe kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe, tarafa ya Lupembe. Ni chai ya daraja la kwanza, ya chai yenye sifa tano muhimu kabisa. Chai yetu ina harufu nzuri, ina ladha nzuri, ni chai halisi ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Vile vile inakupa nguvu unapoitumia na ni daraja la kwanza kabisa. Maonyesho haya Nane Nane yametoa mchango mkubwa kwa mkulima, kwa sababu analeta bidhaa zake, anaziuza bidhaa zake kiwandani, na sisi tunanunua bidhaa yao na kuichakata na kuileta hapa kuiuza. Vile vile tunapouza hapa tunapata faida ambayo moja kwa moja inaenda kwa mkulima, anapata kipato chake kwa wakati bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo mkulima anafaidika sana kulingana na haya maonyesho ya Nane Nane.
Katika maonyesho hayo, baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wameeleza namna wanavyoongeza thamani mazao katika mnyororo wa kilimo ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa masoko ya mazao.
Peter Jumanne Sanga, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Kibanza Marketing Company Limited. Kampuni yetu ipo katika jiji la Mbeya, tuko eneo la Uyole Industrial Area, nyuma ya shule ya St. Grey. Kampuni tunajishughulisha na kilimo biashara, ambapo tumezingatia zaidi kwenye masuala mazima ya usindikaji wa mazao ya kilimo. Tunasindika mahindi, tunapata unga. Pia tunasindika na alizeti, kupata mafuta ya alizeti na mashudu. Kwa kampuni Ni miongoni, kampuni yetu ni kinara katika usindikaji wa mahindi na tunaongoza kwa teknolojia ya usindikaji wa mahindi kwa sababu tuna mtambo wa roller mill technology ambao ni wa kipekee kabisa hapa mkoani Mbeya. Pia kwenye kampuni yetu, kwenye hiyo teknolojia ni kwamba mahindi husafishwa kabla ya kuanza kusagwa. Kwa hiyo tuna unga ambao ni pure maize flour ambao ni lishe bora kwa ajili ya mtumiaji. Pamoja na kutumia teknolojia pia tunaweka na virutubisho. Tunaweka virutubisho kwa ajili ya kuimarisha afya ya walaji wa unga kutoka kwenye kampuni ya Kibanza Marketing Company Limited. Na unga wetu ukienda sokoni unajulikana kwa jina la Ivero. Ivero ndio jina letu la bidhaa ambayo tunauza sokoni. Kwa hiyo ukikutana na bidhaa zimeandikwa Ivero, unga wa mahindi pamoja na mafuta ya alizeti, ujue kwamba hizo ni bidhaa zilizozalishwa na kampuni ya Kibanza Marketing Company Limited. Kwa upande wa unga wa mahindi ni kwamba mpaka tumethibitishwa na ubora wa TBS. Kwa hiyo mteja wetu unapotumia bidhaa ya unga wa Ivero Super Sembe, elewa kabisa kwamba unatumia bidhaa ambayo imethibitishwa na mamlaka ya kiserikali na ni salama kwako wewe kutumia. Pamoja na kuelezea biashara yetu, lakini pia kampuni imetoa fursa kwa wakulima. Tunaelewa kabisa kuna changamoto kubwa ya masoko. Kwa hiyo kampuni ya Kibanza ni suluhisho la masoko kwa zao la mahindi na alizeti kwa wakulima. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima ambao wana mazao, wana mahindi, waje kwenye kampuni yetu tuweze kufanya makubaliano, tufanye biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pamoja na hayo, kampuni huwa tunaingia kilimo cha mkataba na wakulima. Tunafanya kazi zetu kwenye mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Tupo kwenye wilaya ya Mbozi, Momba, Mbeya vijijini na Chunya. Pia na mkoa wa Rukwa kwenye wilaya ya Sumbawanga tumefika huko kwa ajili ya kushirikiana na wakulima ambao ni wadau wetu wakuu, kwani wao ndio wanatuwezesha rasilimali, wanatuwezesha malighafi kwa ajili ya kusindika katika kiwanda chetu. Kwa hiyo pamoja na kufanya shughuli za usindikaji, lakini pia kampuni yetu ya Kibanza hununua mazao mengine kama maharage, mtama. Kwa hiyo kwa mfano serikali kwa sasa hivi inatoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima. Kwa sisi kama kampuni tumeleta teknolojia ya uzalishaji. Kwa mfano kama kiwanda chetu kinaweza kusindika tani 48 za mahindi kwa siku ambazo inaweza ikatoa unga tani 30. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunaona kwamba tunaunga mkono jitihada za serikali pamoja na rais wetu katika kuwawezesha wakulima. Ukijaribu kuona kwa muda wa miaka miwili sasa ametoa ruzuku kwa wakulima, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba wakulima watauza wapi mazao. Kwa hiyo sisi ni suluhisho, tunasaidia jitihada za serikali kwa namna hiyo. Lakini pamoja na hayo, kampuni yetu pia tunauza na mbolea na mbegu za mazao. Kwa hiyo tuna duka hilo. Kwa hiyo pia tunachangia kuweza kuwafikishia wakulima pembejeo za kilimo kwa zenye ubora bila yani zenye ubora kwa wakati kwa wakulima. Kwa hiyo ndio mchango wetu. Lakini pamoja na hiyo kampuni yetu tunalipa kodi, lakini tumetoa ajira mpaka sasa hivi kampuni tumeajiri, kuna watu wanaofanya kazi pale. Kwa hiyo tunatoa suluhisho la ajira kwa vijana, na tuna mipango zaidi ya kuendelea kuipanua serikali. Lengo letu kubwa sisi ni kuona kwamba kampuni inakuwa kwenye mapato, lakini pia kitakachotufariji sana ni kuweza kutoa ajira kwa ajili ya watu wengi. Tuna la bidhaa zetu ni tunauza kwa jumla. Tuna wafanyabiashara ambao wanakuja kununua kwetu, wako hapa Mbeya mjini, wako Dar es Salaam, wako Dodoma, wanakuja kununua bidhaa. Lakini kwa mwaka huu pia tumekuwa tukipokea wafanyabiashara wengi sana kutoka Malawi na Zimbabwe wanakuja kununua bidhaa kwetu. Kwa hiyo tupo kwa kampuni inachangia pia masuala ya kijamii kwa maana ya uhakika wa chakula na lishe kwa majirani zetu ambao wamekumbwa na changamoto ya chakula kama Zambia, Zimbabwe na Malawi. Hao ni wateja wetu. Kwa hiyo sisi ni kampuni jamii, social enterprise. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunakuwa tunaangalia kupata faida, lakini jamii pia inanufaika. Mazao mengine ya kama nilivyoeleza awali kwamba tunadili na mazao ya mahindi na alizeti, lakini pia tunanunua maharage ya aina zote, tunanunua soya, tunanunua mtama. Ya hayo ndio mazao ambayo tumekuwa tukifocus sana tunapokuwa tumepata wateja na sisi wakulima tunawafikia. Lakini pia kwenye kampuni yetu sisi tunatumia sijui business model inaitwa contract farming, kama ndio business model yetu ambayo tunaingia mkataba na wakulima. Kwa kama nilivyoeleza awali kwamba tupo kwenye mikoa ya Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo kuna wakulima ambao tuna mikataba nao na pia tunatoa elimu kwa wakulima ya mambo ya kanuni za kilimo bora pamoja na uvunaji, vitu vya namna hiyo. Na pia tumekuwa tukisaidia kampuni yetu, tumekuwa tukisaidia wakulima kuwaunganisha na taasisi za fedha. Kwa hiyo unajua kumekuwa na changamoto kubwa, wakulima wanahitaji sisi tuwakopeshe fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na mabenki mengine kama NMB, CRDB kuweza kuwaunganisha na ile TCB, ile benki ya TCB kuweza kuwaunganisha wakulima waweze kuwakopesha.
Nao baadhi ya wajasiriamali wadogo wanaoshiriki katika maonyesho hayo wameeleza namna wanavyonufaika katika kupanua wigo wa biashara zao.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Paulo Onesmo almaarufu kama Paul Sendo, nawakilisha kampuni ya Paul Sendo. Niko maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya, ndo mara yangu ya pili kushiriki of course Nane Nane Mbeya. Nimeleta bidhaa za ngozi, bidhaa za ngozi. Tuna bidhaa za ngozi nzuri sana hapa. Tuna sendo, tumeleta bidhaa za sendo za ngozi. Tuna sendo za kike na za kiume. Umeona? Kiachana na sendo za ngozi za kiume, tuna viatu vizuri vya shule kama hii hapa, buti Travota nzuri sana. Ni Travota nzuri na ni ngumu, imara, ni ngozi. Bidhaa zetu zote ni ngozi. Kwa hiyo tuko hapa Nane Nane. Pia ukiachana hivyo tuna wallet. Simple wallet, wallet ambayo unaweza ukahifadhi hata silver au tunasema hela ya nauli, usije ukala nauli. Tuko nazo hapa. Wallet ni simple, haiumizi wala haiumizi mgongo, nyepesi. Tuko hapa Mbeya, tunawakaribisha sana. Naitwa Paul Sendo. Ukitaka kutucheki kwenye mitandao ya kijamii, Paul Sendo Instagram, namba za simu 0658 196 716. Tunapatikana Iringa mjini. Tunauza jumla na rejareja kama watu mnavyoona wanavyomwagika. Wanachukua kwa jumla na rejareja. Tunauza bei nafuu kabisa. Bidhaa zetu ni bei nafuu kwa ajili ya Nane Nane, tumetoa ofa. Kwa kama huko maeneo ya Mbeya hapa, karibuni sana. Wale bidhaa mtapata bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Kwa hiyo karibuni sana, na mwitikio ni mkubwa. Watu wamejaa kama unavyoona mheshimiwa hapa. Watu ni wengi na bidhaa ni nzuri, tunakuja kujitangaza pia kama si wajasiriamali wadogo. Tunajitangaza, unakutana na watu pia wapya, wateja wapya. Mahusiano ya mimi na kama mfanyabiashara yananisaidia kwa sababu yanatuboost, kwa sababu napata wateja kwa wingi kwa wakati mmoja na kwa mkupuo. Unaona, unakuwa unapata pesa ambazo ni tofauti na ukiwa umekaa tu kijiweni au nyumbani. Unakuwa na washauri na wengine wasisite kuja kushiriki Nane Nane, kwa sababu utakutana na watu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, pia unajifunza. Kuna wenzako unakutana nao na bidhaa the same au za ngozi hivyo hivyo, unaangalia unateleza wapi au umewazidi wapi, unaongeza kwa ajili ya ubunifu. Unaona?
Anaitwa Lina Fred King, ni mkurugenzi mtendaji katika kampuni ya Lina Batiki. Kampuni yetu inapatikana Kalobe. Sisi tunajihusisha na kutengeneza batiki za kila aina.
Laini na ngumu, cotton za kila aina. Kikweli tunamshukuru Mungu, tunapata oda mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tunatengeneza sare za kila aina. Ukitaka tukudisainie nguo ya msibani, yani kila design za nguo tunafanya. Pia tunashona. Tunatengeneza na kushona.
Pengine ipi nafasi ya Nane Nane kufanya maonyesho hapa kama wewe kama mjasiriamali?
Nafasi ya Nane Nane nimeipenda sana na ninaipenda, inatusababisha kukua kibiashara na kutambulikana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda sana, pia napenda sana support ya mama hivyo, anatuinua wanawake pamoja vijana hivyo kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi, kwa hiyo sehemu kama hii ni sehemu ya kujitangaza na kupata wateja kwa wingi.
Pengine biashara inaendaje labda toka umeanza kufika kwenye channel leo ni siku ya nne.
Biashara tunamshukuru Mungu inaenda vizuri. Kwa hapa kwetu sisi tuko hili banda la TWCC. Hii ni TWCC, tunawainua wanawake kiuchumi pia. Mimi ni mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo kwa hapa kwenye banda letu tunamshukuru Mungu si haba, na kutokana na taasisi yetu TWCC kama unavyojua inaaminika kwa vitu original na vitu safi, yani wajasiriamali wote walioko hapa kiukweli wako vizuri sana. Kwa hiyo vitu vyetu ni original, ni vizuri, vinauzika. Kwa hiyo si haba tunaokota chochote.
Kumbushe jina.
Naitwa Lina Fred King, lakini naitwa Lina Batiki. Ni mkurugenzi mtendaji.
Taje. Unaweza kutumia pia kwenye hebu taje namba yako, unapatikana wapi?
Mimi napatikana Kalobe. Namba yangu ya simu 0765 33 0796.